Wa bunge tuseme tu ndoa ya kwake Harmonize na Sara imeisha kabisa na hakuna matumaini ya wao kurudiana tena kama ambavyo tulikuwa tukidhani. Maybe ni ugomvi wa kawaida tu na watarudiana, kwa sababu sio mara ya kwanza kwake Harmonize na Sara kugombana na kukunjiana kama ambavyo imetokea, lakini mara hii inaonekana vitu vimekwenda viral zaidi, kwa sababu pia wanafamilia wa kake Sara imebidi waingilie sakata zima ambalo limeendelea chini kwa chini baina ya Harmonize na Sara. Lakini kitu kizuri ni kwamba kwa upande wa kina Sara na Harmonize huwa ni watu ambao hawapendi vitu vyao kwenda mitandaoni, na vikivuja basi inakuwa ni kwa bahati mbaya. That's why pia hiki kitu kimeendelea kuwa siri, pamoja na kwamba vitu tayari vimekuwa vingi sana kwa social media ambavyo vimekuwa vikiendelea kusemwa kuhusiana na penzi la Harmonize na Sara. Na mpaka hivi sasa za chini ya kapeti ambazo zimeendelea kusambaa na kutufikia kwa DM ni kwamba Sara ndugu zake tayari wamemnyang'anya Harmonize baadhi ya mirathi ambayo Sara alimkabidhi kwa ajili tu ya mapenzi ambayo yalikuwepo baina ya Sara na Harmonize, na ndugu zake wamekasirika sana kwa sababu ya visa na mikasa ambavyo Harmonize ameendelea kumfanyia Sara, kumuonyesha madharau live live tena mbele ya ndugu zake Sara. So wana ndugu wamediscuss na kugundua kabisa dhahiri Harmonize amekuwa akimtumia tu Sara, lakini hana chochote kile ambacho anakithamini kutoka kwa Sara. Ndio maana visa na mikasa vimekuwa kama vyote. Sometimes kuingia live na kuzungumza na maex zake na vitu kama hizo, na tofauti na kuzungumza na maex, pia kuwatumia mavideo visen kwenye kiki ambazo zimekuwa zikiendelea kwa social media. Kama mmekuwa mkifuatilia vizuri sakata la ndoa ya kwake Harmonize na Sara, tiftifu zito na kubwa lilianzia pale ambapo clip na video ambazo zilisambaa zikimuonyesha Sara alipovamia nyumbani kwa Nicole ambaye alikuwa ni video vixen wa kwake Harmonize kwenye ngoma ya Bedroom, na baada ya kushiriki kwenye hiyo ngoma kukawepo na vitu vingi sana, lakini pia Nicole alimuonyesha madharau ya kutosha tu Sara. Kumbe wakati wote huu ndugu wa Sara walikuwa wanafuatilia kila kitu ambacho kinaendelea tena kwa ukaribu sana, na ikafika hatua wakaona imetosha na hawataki tena Sara aendelee kuwa na Harmonize kwa sababu Harmonize anampotezea muda tu. Na mind you, pia zile tetesi za wao kupata mtoto na vitu vyote ambavyo vilikuwa vikiendelea kwa social media pia imegundulika si kweli, na Sara alishachoropoa mimba kitambo tu, tena kaichoropoa ikiwa kubwa sana, kwa sababu hakutaka kuzaa na Harmonize baada ya kuona future haipo kabisa baina yake yeye na Harmonize, na akaamua taratibu aanze kujikata. Na ndicho kipindi ambacho Sara aliondoka Tanzania na kurudi kwao huko Italy, ambako alikwenda kudiskasi baadhi ya mambo ya kifamilia na watu wa karibu. Lakini too bad, wakati yupo huko Harmonize akavuta jiko ambaye ni Kajala, na mapenzi yakawa shata shata. Na hivyo Sara baada ya kurudi tu Tanzania akakuta mwanamke mwenzie tayari anapika pakua na mumewe, jambo ambalo lilimkwaza Sara, na ndio maana mkaona shedi zimekuwa kama zote kupitia ukurasa wake wa Instagram akimrushia Harmonize na wote ambao wameshiriki katika kumuumiza. Lakini wakati huo huo pia Jacqueline Wolper akawa amekuwa disappointed sana sana na kile alichokifanya Harmonize, kwa sababu yeye pia design fulani kama alikuwa bado haja move on vizuri kutoka kwa Harmonize. Zo alikuwa akionekana yupo happy in love na mwanaume ambaye yupo naye hivi sasa akifahamika kwa jina la Rich Mitindo. Kiufupi mambo yashakuwa mengi na ndugu ndo wameshaamua kwamba kwa hivi sasa hawataki tena Sara aendelee kuwa na Harmonize, na taratibu wameanza kutaifisha baadhi ya mali ambazo tayari alikuwa akizimiliki Harmonize. Hatujui ni nini hatima ya Harmonize baada ya kila kitu ambacho kimeendelea chini kwa chini, kwa sababu design fulani kama Harmonize alikuwa akimtegemea sana Sara katika utajiri wake, na itakuwaje sasa hivi? Tunaendelea kufuatilia zaidi tuweze kujua mwisho wa kila kitu ambacho kimeendelea. Stiki na sisi ufahamu vyote na vinginevyo vingi zaidi kupitia hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kupewa taarifa chochote kile kipya kitakapotufikia. Like, comment, share pia utakuwa umetisha sana.
Tukutane next time. Mina sign out, kwa heri.